Nafasi ya kuzungumza na Mlilo, naye ni mmoja kati ya watu ambao wamehudhuria kwenye msiba wa mama yetu, ama wengine tunaweza tukasema pia bibi yetu Grace Mapunda hapa nyumbani kwake Sinza Mori, ambaye alifariki siku hii ya leo asubuhi, na taarifa zilionekana kwenye mitandao ya kijamii. Yeye ni mmoja kati ya watu ambao wamefika hapa, pengine tunaweza tukazungumza naye tufahamu historia yake, lakini pia amemfahamu vipi marehemu, ukaribu wake yeye na marehemu mpaka umauti unamkuta. Tuko na brother Mlilo, pole sana na msiba.
Asante, ni pole ya setu, yani ni pole yetu wote, si ndio?
Ndio.
Mama ni mtu ambaye nimemfahamu kwa muda, lakini nikisema kwamba sikupata bahati ya kufanya naye kazi. Nakumbuka nimemfahamu before nipo Kigoma, aliwashawahi kuja akafanya kazi, lakini kipindi ambacho anafanya hiyo kazi mimi nilikuwa bado sijapata nafasi. Kwa nilimuona, lakini ni mtu ambaye ana mchango mkubwa sana kwenye tasnia yetu ya filamu kwa upande wa kina mama wote. Ni mmoja kati ya mimi brother wangu alionishika mkono, ambaye alioniwahi kunisaidia kupitia sanaa yangu, mwingine kabisa alishawahi kuniambia yeye aliwahi kuwa mwalimu wake wa sanaa. Kwa hiyo nakana ni mama ambaye kiukweli alikuwa na mchango mkubwa sana wa sanaa. Na mimi ni mmoja kati ya watu ambao nilikuwa na ndoto kubwa sana ya kuja kufanya kazi na mama, na ilikuwa imeshatimia, na kuna kazi nafanya sasa hivi na mama alitakiwa awepo, lakini kwa bahati mbaya baada ya kidogo kupata maradhi kwa ikabidi akatolewa. Kwa hiyo nilikuwa nimeona kabisa kwamba ni nafasi sasa na mimi nicheze na mama, ni kwa sababu sawa tunaigiza, lakini tunahitaji kupata baraka za ma legend wakubwa ili tuweze na sisi kupiga hatua kwenda mbali sana. Kwa hiyo tumepoteza kiungo kikubwa sana kwenye tasnia yetu ya filamu. Tumepoteza mtu ambaye alikuwa ni kiunganishi kwenye acting. Baadhi ya watu ambao wamekaa nao ambao nilikuwa nimewasikia walikuwa wanamzungumzia katika engo pana sana. Ni mama ambaye mwenye upendo, anawapenda watu, anapenda kuunganisha watu. So kiukweli ni pole ya kwetu wote.
Na taarifa ilikufikiaje ya kifo chake?
Yeah. Taarifa ya kifo chake nilipigiwa simu, lakini nakumbuka jana nilikuwa tuko tutamzungumzia, nilikuwa niko set, tukamzungumzia, tukaambiwa kwa hali ambayo anaendelea. Tukamwambia kheri tu kwamba Mwenyezi Mungu, lakini tunampenda, lakini Mwenyezi Mungu anayependa. Kwa nimeamka asubuhi nimekutana na message, nimekutana na simu, nikamwambia wife, maana alikuwa kalala, nikamwamsha, nikamwambia mama akatutoka.
Pole sana.
Labda umezungumzia swala la ugonjwa hapo, ulisema mlikuwa mmepangwa kwenye nafasi moja kufanya kazi, lakini kwa bahati mbaya kutokana na maradhi hakuwepo. Alikuwa akisumbuliwa na nini kipindi hicho ambacho mlikuwa mkitamani kufanya kazi kwa pamoja?
Mimi kiukweli sijajua. Sijajua kwa sababu mama ni mtu ambaye nilikuwa namkubali sana, lakini si mtu ambaye tulikuwa sana karibu. Kwa ni mtu tu nilikuwa namkubali, kwa sijajua kwamba alikuwa anaumwa nini nini, na siwezi kujua kwa sababu hivyo ni vitu personal na vitu vya families, kwamba mimi siwezi kuzungumza kwamba alikuwa anaumwa kitu gani kitu gani. Yeah, kweli.
Umesema kwamba ndoto zako zilikuwa kufanya naye kazi, na kama ulipata nafasi mara ya mwisho kabla ya kifo chake,
Naenda kwa kina anti.
Eh?
Naenda kwa kina anti.
Hapo. Bye.
kama ulipata nafasi mara ya mwisho kuzungumza naye, mazungumzo yalikuwaje? Kama ulikuwa umepanga kitu kufanya, mikakati ilikuwaje?
No, mimi sikupata bahati ya kuzungumza naye. Yani sijapata bahati ya kuzungumza naye, ila unajua hizi kazi utapokuwa unafanya kazi na mtu fulani lazima utapata taarifa kwamba bwana utafanya kazi na mtu fulani, si ndio? Kwa hiyo nilikuwa najua ile kwamba nilikuwa nimejipanga kabisa kwamba sasa naenda kutimiza ndoto zangu, nafanya kazi na mama ambaye nilikuwa na wish kwamba kuja kufanya naye, nimepambana kwamba najua kabisa sasa hivi nakuja kufanya kazi na mtu fulani, lakini Mwenyezi Mungu hakupanga hiyo. Yes, kweli. Kwa hiyo nilikuwa ni project kubwa, ni project ambayo binafsi hata mimi ingenisogeza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na nilikuwa najua kabisa ninafanya na mama, kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. But
Ni funzo gani ambayo umejifunza kwa kupitia yeye mama yetu?
Ni kitu gani
maisha tunapita. Maisha tunapita, hata uwe nani lazima Mwenyezi Mungu ataichukua nafsi yake. Kulli nafsi zalkatul maut. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atapokutaka lazima atakuchukua. Lakini kitu kikubwa uache memory ambazo utakuwa ni nzuri. Kama tunaona leo mama watu wanamkimbilia, wanakuja. Kuacha alama nzuri katika maisha ni kitu kizuri. Watu kukuongelea katika jicho chanya ni kitu kizuri sana. Lakini kuna watu leo hii mkuta mtu anafariki, watu hawamuongelee katika mazingira ambayo ni mazuri. Watu wanaongelea mengi mabaya yake, si kuongelea mazuri yake. Ukiangalia watu wengi wanaoposti wanaandika neno mama, unaona vizuri. Si jambo la kawaida kuitwa mama, si jambo la kawaida, lakini leo hii kila mtu anaipost rest in peace mama. Kwa hiyo tuishi kwa upendo tu, kwa sababu tunapita. Mtu anapokukosea jaribu kumwambia kwamba umenikosea.
Alafu yeye akisema kwamba nimekusamehe, sawa, kama wewe umemsamehe, sawa, maisha mengine yaendelee. Yeah.
Ni maisha gani ambayo wasanii ambao mpo kwenye sanaa na mmekuwa mkimtazama tangia zamani hamjaanza na mkawa mnatamani kuingia kwenye sanaa, mnatakiwa kuyaishi maisha ya marehemu?
Maisha ya ambayo mi nafikiri watu tuyaishi ni kupenda unachokifanya. Simama kwa mimi the way jinsi ambavyo nilivyokuwa naona kazi zake, ni mtu ambaye alikuwa anapenda anachokifanya, alikuwa anatanguliza kipaji chake mbele. Sasa hivi wasanii wengi ambao sisi tunaochipukia ni wachache sana. Mimi nijitoe huko, sipo huko. Watu wengi wanatanguliza kipaji mbele kwa sipokuwa na nidhamu. Lakini mama ni mtu ambaye alikuwa anatanguliza nidhamu mbele, alafu kipaji kinafuata. Kwa hiyo katika maisha ukitanguliza kipaji mbele alafu ifuate nidhamu, lazima utafeli. Lakini ukitanguliza nidhamu mbele alafu kije kipaji, basi yani lazima utafaulu. Na hiyo ni historia ambazo nimepata baadhi ya watu ambao waliofanya naye kazi. Mimi ni mtu ambaye nilikuwa natamani kufanya sana kazi na mama. Yani nilikuwa natamani sana, ilikuwa ni ndoto yangu na nilikuwa naona kabisa inaenda kutimia kwamba naenda kufanya naye kazi, lakini imetokea hivyo, Mwenyezi Mungu kapenda. Kwa hiyo tujifunze yani funzo kubwa ambalo alituachia yeye ni kwamba penda unachokifanya, alafu kifanye kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu acting haiko 100%, lakini kifanye kitu kwa kuwa unakipenda zaidi. Ndio mama ndo alikuwa anafanya hivyo, na tuliona kwamba kila alicho
Baada ya familia kuwa imekamilika, ndio maamuzi yatafanyika kwamba mama atastiriwa wapi na lini. Kwa hiyo kwa sasa tunamsubiri kwanza mjomba, baada ya kuwa ameshaingia, yeye ndio anaweza akatoa maamuzi sasa mama tumstiri wapi na mazishi yafanyike lini.
Ni kitu gani bosi Azizi ambacho tukijui kuhusiana na marehemu, labda kwa kuwa wewe ni bosi wake ulikuwa na mmefanya kazi kwa muda mrefu na tumeona Huba ikifanya vizuri.
Na na
Unapozungumzia tamthilia kubwa Tanzania, lazima uzungumze kwa ukubwa wake Huba bila kuficha ficha maneno kwamba kazi nzuri mnafanya.
yeah. Na
Kitu gani ambacho alikuwa anakifanya msanii wako enza uhai wake ambacho wewe binafsi kama bosi kilikuwa kinakufa?
tokea changamoto alikuwa yuko mstari wa mbele kuweza kwamba kuikabili. Tuone kama nilivyoweza kusema hapo awali, alikuwa ananiface na kuniambia wasanii wakisumbua dakika yote niambie, mimi ni mama yao, nitakaa nao chini niwafahamishe maisha yalivyo. Yeye ni star wa muda mrefu, amefanya kazi na watu wengi, sawa, ana jina kubwa, lakini alikuwa haringi. Mimi nikimhitaji wakati wote kuja kufanya kazi, ananiambia niko naye bega kwa bega. Ni mtu mmoja alikuwa anapenda sana watu washikamane, watu wapendane, watu wafanye kazi. Kwa ufupi tuseme tumepoteza mtu ambaye ni pigo kubwa sana.
Pole sana kwa wasanii wako ambao sasa hivi wanakuwa wanakutazama kupitia vyombo mbalimbali vya habari, unatamani waambie nini kuhusiana na maisha aliyokuwa akiyaishi marehemu Grace Tesa?
Asante. Na ni mama mpenda watu, mchapakazi, mama wa Mungu ambaye wakati wote amekuwa akizungumza mambo ya Mungu. Kwa hiyo tumemkosa mtu ambaye ni pigo kwetu. Boss Rashid, sema kitu kidogo. Huyu anaitwa Rashid Abdallah.
Ndio
Ni mtangazaji wa Citizen TV, lakini ni partner wangu ambao tumekuwa tukifanya pamoja tamthilia ya Huba, Njia na Tukichwa Pale.
neno lako kwa msiba huu ambao umetupata kwenye tasnia, labda ni lipi vile ambavyo ulikuwa ukimfahamu marehemu Tesa?
Ni pigo kubwa sana kwetu kama familia Big One, Huba Series na Jiffy. Tumeondokewa na mtu ambaye alikuwa anatuelekeza, mtu ambaye alikuwa mama katika tamthilia, alikuwa kodada katika tamthilia, namaanisha alikuwa rafiki wa kila mtu. Na kama unavyojua mnapotengeza tamthilia ni kama vile kuwa jikoni. Vikombe kuna wakati vinagongana, lakini huwa ni mwepesi wa kuhakikisha kwamba vitagongana lakini havitapasuka. Kwa hiyo anajua tasnia imetokea wapi. Kwa hiyo alikuwa anashauri watu kwamba umaarufu usikupoteze njia, tusikizeni bosi, tuweni waungwana, soma skripti, jua kuishi na watu nje na ndani ya tamthilia. Kwa nafikiri tumekosa mtu ambaye anatuongoza, sio tu wasanii, hata sisi mabosi tukikaa naye tunakaa na mama, tukae na mfanyikazi. Kwa hiyo pigo kubwa, lakini kama umeona katika mitandao ya kijamii ule msemo kwamba jina jema ung'aa gizani, sifa nyingi zinamiminika kwa waliofanya naye kazi wanamsifia, na hata wale ambao kufanya naye kazi wanamsifia, kumaanisha kwamba alitangamana na wananchi vizuri, aliishi maisha yake vizuri, na kwamba Mwenyezi Mungu tu kwamba wale ambao wanawaburudisha kwenye runinga, anawafurahisha, cha msingi ni wamtilie dua tu, wakumbuke mazuri yake, wamtilie dua, na pia sisi tuliopo na sisi tuhakikishe kwamba tunaendeleza yale mazuri na tuhakikisha kwamba jina la Grace Mapunda halitafifia kuanzia leo, libaki kukumbukwa na kuenziwa katika nchi ya Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla.
Pole sana, tukumbushe jina lako.
Naitwa Rashid Abdalla, Kutoka Kenya. Tumekuwa na Aziz katika tamthilia ya Huba, na niko hapa kwa sababu nimefiwa na mama, sijafiwa na mfanyikazi, nimefiwa na mama.
Pole sana. Bosi Azizi, neno lako la kumalizia wakati bado tunaendelea kuwafariji wafiwa.
Tushirikiane kwamba katika hili swala, mama ni wetu, tasnia imepata pigo. Kwa kila mmoja.